علي مظهر الرحمن، علي معدن الإيمان، علي صاحب الإحسان، علي نفس
القرآن.
الله، علي باب علم الله، علي من رسول الله، علي تاج أهل الله، له شأن عظيم شأن،
علي
مظهر الرحمن، علي معدن الإيمان،
علي علي صاحب الإحسان،
علي
ناصر القرآن.
روح القرآن، الله، علي نائب المختار، علي فالي آل كراري، علي نائب المختار، علي مدين الإيمان،
الله علي مع
الرحمن،
علي معدن الإيمان، علي صاحب الإحسان،
Maji ya kunywa. Ile familia nyingine ya bwana harusi wakae upande huo.
ناصر القرآن.
Ile familia nyingine ya bwana harusi wakae upande huu alipo baba. Msaidizi wangu tafadhali hakikisha wanakaa huko.
معدن الإيمان، الله علي لو
Msaidizi wangu MC Kiko, hakikisha wale wana familia wengine wanakaa huko.
الله علي
لو شان عظيم شاني،
الله علي شان عظيم شان، الله علي لو شان عظيم شان.
لو شان علي، لو شان عظيم.
Tumswalie Mtume. Naomba tukae, naomba tukae. Familia ya bwana harusi hapa mbele, bwana harusi awe na watu wawili tu. Watu wawili tu, tosha. Watu wawili tafadhali. Kaa tu upande wako. Wakati fulani naam, anapewa pale ua maalum baba wa bwana wa biharusi. Tumswalie Mtume. Na ameshabadilika Sheikh Dr. Abdulrazak. Usikae Sheikh Abdulrazak. Baki umesimama hivyo hivyo. Alizungumza hapa msemaji wa familia ya bwana harusi, akasema baadhi ya mambo. Msemaji Sheikh Uthman Miraj katika mbwembwe zake akasema ukienda kuoa kwenye nyumba fulani lazima uangalie mambo kadhaa. Nyie wasomi mnajua yametajwa mengi, hata nikiyataja bila mpangilio wake. Nasaba yake, mali yake, dini yake. Hilo la dini ndio kubwa, si sawa? Lakini wakasema pia hata urembo wake, si sawa? Kwamba unapokwenda kuoa unakwenda kuoa mwanamke ambaye ni mwanamke mrembo. Sasa kama baba wa biharusi ni yule pale Dr. Abdulrazak, huyo binti yukoje? Tumswalie Mtume. Kwa hiyo mmegonga kwenye chuma wazee wangu. Mswalieni Mtume wa Zanzibar. Basi mheshimiwa kiongozi wetu maalum Sharifu wetu kutoka Lamu na viongozi wengine wote wa dini, familia zote mbili, upande wa kiumeni na kikeni, naomba baada ya kuwasili bwana harusi niwaombe kina mama sasa kule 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 mlipo, naomba kina mama wa familia ya bwana harusi mlioko pale ukumbini, kwa umoja wenu pale ukumbini, kina mama simameni mwatolee salamu kina mama wenyeji wenu. Naomba msimame upande wa bwana harusi, wasalimieni kina mama wenyeji. Asanteni. Si kwa salamu si dakika moja tu. Alafu naomba kina mama wenyeji mkiongozwa na mama wa biharusi, naomba kule ukumbini mlipo na nyinyi wasalimieni kwa pamoja kina mama wote walioko hupo tafadhali. Na nawashukuru sana. Sasa naomba tutulie, naomba tutulie. Na hapa kwenye podium ninayo heshima kuwakaribisha wasomaji wetu wa Qur'an, na inaposomwa Qur'an tukufu mtulie ili mpate kurehemewa. Naomba nimwalike, tunao wasomaji wawili, kila mmoja tumempa dakika 4.
Tafadhali angalia saa yako msomaji wa Quran napokualika hapa. Tutaanza na Ustadh Ramadhani Karume na atafuatiwa na msomaji Juma Kinyasi, ustadh kutoka Dar es Salaam pia. Na baada ya hawa wasomaji wawili kumaliza, nitamrejesha hapa Sheikh Ashraf ili kuelezea namna ya huu usomaji ulivyofanyika. Huyu hapa mbele yenu ni Ustadh Ramadhani Karume, faliyatafadhali mashura. Naomba tutulie ili tupate kurehemiwa.
Muhammad Ali Muhammad salawat.
Ngoja, ngoja. Na shughuli yetu ya leo iko live kupitia Maha TV hii ya Kenya. Wenzetu wa Al Firdaus TV nao wako live, unaweza kuangalia online, na ndugu zetu wa Ahlul Bait Media nao wanafanya pia matangazo haya mubashara. Naomba tutulie tuisikilize Qur'an tukufu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم.
إن عذابها كان غراما. وعباد الرحمن وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. صدق الله العظيم.
Shika kwa nani? Zishike tu, kunja tu kwa nidhamu. Ila ina nidhamu yake. Zinyoshe tu kwa utaratibu. Ni za kwako, ziweke tu kwa utaratibu, nyosha. Nidhamu ya pesa ni kuzinyosha, wala usiwe na nani. Yule msomaji mwingine aanze kusogea. Qur'ani na unaijua ina raha yake. Nilimuona pale naibu imam wa msikiti wa Kijenge pale, Sheikh Kasim Mataka, basi alikuwa akifuatilisha na kwa uso wake unaona kabisa anasikia raha ile Qur'ani inavyosoma. Shehe, muda wetu umekwenda na si mashindano baina yako na aliyetangulia. Tumia walau dakika 4 tu kamili ili utusaidie kwenye ratiba yetu. Karibu tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى.
Hiyo mathna ndo sawa sawa. Ahsantum.
Hiyo mathna shehe, irudie tena hiyo mathna. Mathna irudie tena.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى. إن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا وآتوا النساء صدقاتهن نحلة.
Imetosha Juma Vinyasi kutupa watatu.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وصحبه الأخيار.
Mashaallah. Tumswalie Mtume Islam. Tumswalie Mtume. Bishop Masa, tumswalie Mtume. Maneno mazito kwa faida ya Askofu Masa. Watu wamefurahishwa hapa na usomaji mzuri wa Ustadhi Juma Kinyasi kutoka Dar es Salaam. Kina mama sikieni hiyo. Kina mama sikieni hiyo. Maneno haya yaliyokuwa anasoma Kinyasi kutoka Surat Rum aya 21 yamewavutia zaidi kina baba pale aliposema mnapotaka kuoa basi oeni wanawake, wakaanza na wawili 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 wawili, lakini mwenyewe msomaji ana mke mmoja. Takbir. Oeni wawili wawili. Daktari hapa aliyekaa anayesubiri kuoa Dr. Mshangama Juma Seif, na sisi tunajua hapa amekuja kumoa Azra, ameanza na mmoja yeye kwa udhaifu mkubwa sana.
Imeanza kwa udhaifu moja, lakini walau hivyo kuna hekima kubwa sana katika kuoa wawili wawili, watatu mpaka wanne. Mnapoacha kuoa, wanawake ni wengi kwa takwimu kuliko wanaume. Sasa unapooa mmoja ukang'ang'ania na huyo, ndio tunakuja kuleta jamii ya wasagaji na watu wengine wahovyo kama hao. Kwa hiyo kina baba, sio mnacheka tu Qur'ani na sema wenu wawili alafu mnabaki na mke mmoja. Tumswalie Mtume. Naomba kwa muktasari kabisa sasa nimkaribishe shehe wetu Sheikh Ashrafu kwa muktasari kabisa na kuomba mambo yanayoharakishwa ni pamoja na hili la ndoa. Tunafanya yote ya utangulizi, lakini jambo muhimu hapa ni huyu bwana kuingia katika ndoa. Tusaidie kutunza wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maisha ya ndoa bila makamati hayaendi, na inawezekana ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu makamati hayajapatikana. Kuna wakati mke ananuna, hahitaji kingine, ni kuimbiwa tu. Kishamwimbiwa ananyoka sawa sawa, anatia huruma kwenye moyo wake. Bwana harusi, nimeambiwa niwachambua ndo makamati hayo hayo. Imesomwa bayati hapa. Wewe kama wewe bayati utaitumiaje kwenye maisha yako ya ndoa? Unakwenda kuoa baada ya muda hapa. Bayati utaitumiaje? Unatakiwa uitumie kwenye ndoa. Bayati ni sauti moja nzuri na inaitwa ni ummul maqamati. Ummul maqamati kwa maana ya kwamba mama huwa ni mvumilivu sana kuliko baba. Ana mambo mengi mama, na bayati nayo ina mambo mengi. Ukiitumia kwenye maisha ya ndoa, shekhe, hamwezi kugombana, mtakuwa mwahurumiana. Kuna wakati unatakiwa uimbe tu, Shekhe Simba, habari ya kusema uimbe tu maneno mazuri. Na nasikia anamalizia sijui kusomea nini, kasema hapa mtangazaji wa zamani wa nani, wa Deutsche Welle, anamalizia, kuna kitu anamalizia. Umeingia kwenye nyumba ambayo pia makamati najua mke anapokuwa amenuna, kuna siku wewe toka huko, kamata kitu chochote. Mbona uje kutunza sasa? Nikimaliza hapa uje. Kwa hiyo ana wajibu mkubwa, na sote ambao tunasikiliza hapa, jamani, tuwaimbie imbie wale wanapenda mashairi, tuwe nayo kichwani. Wallahi imesoma saba hapa na Ustadh Ramadhan, makamu saba. Makamu saba ni ya huzni. Kuna wakati wewe inawezekana umefanyiwa kitu, sasa wewe usitaki kuhamaki, wewe imba makamu saba tu, yule atatia huruma. Yaani wewe unamvuta aweze kuvutika na atie huruma, mwisho wa siku aone mimi nimekosea, kwani nimemfanyia mume wangu jambo la namna hii. La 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 la. Unalalamika pale, sijui niende wapi, njia sioni ya kwenda. Sasa akisikia namna ile, anakuja shekhe anasalimu, nisamee mume wangu. Kuna watu wanaishi namna hiyo. Shekhe Alhadi anajua hapa, kwa sababu mtu wa pwani kule anajua mambo haya. Kwa hiyo wallahi makamati ni sehemu muhimu sana, yana nafasi kubwa katika maisha ya ndoa kama tutayajua. Kwa hiyo tuyafuatilie makamati. Hizi sauti mithlul alwani, ni kama vile rangi. Chumbani kwako unapopiga rangi nyeusi huwezi kukaa shekhe. Shekhe Alhadi ndani chumbani afu rangi nyeusi, yaani utajiona wewe ni mbaya, mke mwenyewe ni mbaya. Kuna rangi ukizipiga ndani, yalla yalla yalla, inakuwa safi kabisa. Kwa hiyo tutumie hizi makamati. Lakini nilisikia hapa makamu esika imesomwa hapa na Ustadh Ramadhani, makamu sika, sika lilfarah. Hebu tuimbe ile nyimbo aliyoimba Umu Kulthum mara moja nimalize. Muda unaenda. Ile tala albadru alaina, niseme kidogo sika. Tala albadru alaina min thaniyati wajaba ash-shukru madaa أيها المطاع شرفت المدينة مرحبا يا خير داع بدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله.
Bwana harusi, umesikia hiyo?
Hii ni kwa ajili ya furaha.
Na ni nini hiyo?
Sika. Sika. Kwa kafu. Sika. Ala Muhammad. Sasa hii Mtume hawezi kupokelewa kwa sauti isiyokuwa ya furaha. Makamu sika lilfarah. Siku zote nakuwaga namna hiyo. Na hapa Ustadh Rama ameileta kwa sababu ni jambo la furaha. Wallahi imefurahisha hata mwenye jambo lake hapa anayewezesha Sheikh Abdul Razak. Umeona mwenyewe kakaa kisikasika leo. Furaha yake ni ghayat alfarah. Iko juu kabisa. Kwa hiyo bwana harusi umsomee sika, unamwimbia sika. Na kama unajua kusoma Qur'ani basi wakati mwingine unasoma sika na furahi moyoni. Juma Kinyasa alisoma na Hawandi akatupa utulivu wa moyoni, manake na Hawandi kwa ajili ya kutuliza moyo. Makamu al-ihsasi wa shuur, ile na Hawandi tamu sana, ikisoma moyo unatulia yenyewe. Kwa hiyo hizo pia zitumike, lakini baadaye ameleta jiharaka. Kuna kitu kinaitwa jiharaka. Jiharaka neno la Kifurusi lenye maana arrahba. Kwa hiyo kwa huu chache nimewatafsiri wale kupitia kumnasihi nani bwana harusi kupitia makamati. Muda hautoshi, MC kashasimama hapa, sina budi kusimama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sio? Yaani kila kinachokuja hapa mtu unajisikia raha, hata vile vya kukatisha unaogopa visikatishwe. Ni kweli kwamba kwa haya yote yanayotokea Sheikh Dr. Abdulrazaki anajiona kuna kitu kimeongezeka kabisa katika maisha yake. Tumswalie Mtume. Sasa naomba, kwa sababu muda wa leo hautoshi, siku ya Jumamosi kutakuwa na hadhara ya Maulid pale viwanja vya Azimio. Wasomaji wa Qur'an kama hawa mliowaona kwenye chuo hiki cha ABC wako watano wa kufanana na hawa au zaidi ya hawa, watakuwepo pale viwanja vya Azimio siku ya Jumamosi, na mgeni rasmi ni Mheshimiwa Sharif, ndiye atakuwa mgeni wetu rasmi pale. Pale tutaanza saa 2 asubuhi, saa 3 asubuhi mpaka alasiri. Kwa hivyo mkija wasaa mwingi unatosha. Sasa kina baba na kina mama, umewadia ule wakati wa shughuli yenyewe ambayo imetufanya tukawepo hapa, shughuli ya ndoa. Na kama nilivyoeleza mliotangulia kwamba shughuli hii ya kufungisha ndoa na vikorombwezo vyake vyote itaongozwa na baba wa biharusi. Kwa hivyo naomba tafadhali baba wa bwana harusi utasogea hapa mbele. Msaidizi wangu nitaomba usogee hapa Kiko,
Ningeomba waje waipambe hii nani pembeni nani Mzee Mshangama na
na ananiomba hapa Dr. Abdulrazak Amir, Mzee Mshangama pale tafadhali sogea hapa,
Mzee Seif.
na kadhalika naomba swahiba wangu Al-Habib, mtangazaji nguli, msemaji wa familia, sogea nawe hapa. Wazee watatu msogee hapa juu kabisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. الحمد لله على إتمام نعمه، فإن من كمال الله تعالى على الأنام أن أغناهم بحلاله عن حرامه، وبطاعته عن معصيته، وبفضله عمن سواه، فأحل النكاح وندب إليه، وحرم السفاح وتوعد عليه. فقال عز من قائل: لا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال عز من قائل: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, man tazawwaja faqad ahraza nisfa dinihi falyattaqillaha fi an-nisfi al-akhar. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Zawwajtuka muwakkilati binti Azra AbdulRazaq ala sadaqi wa ala al-mahri al-muayyan al-ma'lum.
Qabiltu التزويج.
قبلت التزويج.
Ankahtuka muwakkilati binti Azra AbdulRazaq ala sadaqi wa ala al-mahri al-muayyan al-ma'lum.
Qabiltu an-nikah.
قبلت النكاح.
Ankahtuka wa zawwajtuka muwakkilati Azra AbdulRazaq Amir ala sadaqi wa ala al-mahri al-muayyan al-ma'lum.
Qabiltu an-nikaha wat-tazwija.
قبلت النكاح والتزويج.
Ankahtuka anta Mshangama Sefu Juma Sefu binti muwakkilati Azra AbdulRazaq Amir ala sadaqi wa ala al-mahri al-muayyan al-ma'lum.
Qabiltu ana Mshangama Juma Sefu at-tazwija ala sadaqi wa ala al-mahri al-muayyan al-ma'lum.
قبلت أنا Mshangama Juma Saif التزويج على الصداق وعلى المهر المعاوية المعلوم.
Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Nitamuomba doktora atupigie dua kidogo inshallah. Bismillahirrahmanirrahim. Mabruk.
بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وآل محمد، وصل على أم المؤمنين خديجة وزوجها رسول الله محمد بن عبد الله، وعلى سيدة نساء العالمين فاطمة الزهراء وزوجها أمير المؤمنين علي بن أبي طالب، وولديها سبطي الرحمة والهدى الحسن والحسين. اللهم صل على محمد وآل محمد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم بارك في هذا الزواج وارزقهم ذرية طيبة أولادا صالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
Asante. Baba wa bwana harusi ana jambo anamfanyia pale bwana harusi akiwa pale pale, akiwa pale pale anamfanyia jambo hilo, anamvalisha ua lile kumtofautisha na wengine. Tumswalie Mtume. Na Sheikh Othman Miraji tayari kasha muonjesha pale kwamba ukioa unapongezwa, kamtwanga pale na noti kadhaa nyekundu. Sasa naomba tafadhali bwana harusi, kwanza hilo taji lake lenyewe alilovaa na ile alilovaa baba wa biharusi, hizi ni hela, sio? Ni pesa kabisa. Watu wa Kenya, ni hela za Kenya hivi. Brother, huku Tanzania ukifanya hivi BOT anakufunga. Yaani Tanzania utengenezi hela zikawa taji. Sasa naomba hapo hapo msiondoke baba, na kuomba kwa muktasari sana. Ingebidi waje hapa wazee, lakini kwa sababu ya nafasi, peana mikono na wazee wako baba, panda hapa hapa. Peana mikono na wazee wako, zunguka na mashehe hawa walau wakupongeze hapa hapa, hawa kwa niaba ya wengine. Twarika, twendeni hapo na moja wimbo wakati wana nani anapopongezwa bwana harusi. Bila microphone hapo hapo mkiwa mmesimama, wanazawia. Wanazawia.
يا رسول صلى عليك وسلم لمولى محمد.
Na yule mwanashairi wetu asogee jirani.
الله عليك وسلم لمولى محمد. الله محمد يا رسول الله صلى. الله محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم لمولى محمد. الله عليك وسلم لمولى محمد.
Hao mashehe wetu jukwaa kuu watampongeza kwa niaba yetu.
الله محمد إنك الهادي الشفيع.
Fundi mitambo nyanyua hiyo.
الله أمين وحي مرشدنا محمد. الله محمد يا جبريل الأمين. الله عليك بكامل وحي يا محمد. الله محمد يا رسول الله. الله محمد يا رسول الله صلى.
Asante, asante sana. Madarasa Masjid Zahra mpo? Sheikh Salum ameshakuja? Sheikh Salum yuko wapi? Sheikh Salum waliniomba kwamba baada ya tukio hilo wana tuzo maalum kwa baba. Hawa ni Madrasa Masjid Zahra na Sheikh Salum ndio huyo anakwenda ana tuzo maalum kwa baba wa biharusi.
Salawatu, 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 salawat.
Sheikh Salum kwa muktasari.
Sio ni aibu jamani. Salawatu, mtume huyu. Salawatu, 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 salawat, salawatu ala Muhammad, salawat, salawatu ala Muhammad.
Asante sana, nashukuru. Hongera sana dokta. Sasa umekuwa mume wa mtu. Yaani tunavyozungumza hivi, Dr. Mshangama Juma Sefu, wewe ni mume wa mtu. Mambo yako uliokuwa ukiyafanya ya ujana sasa yanahama. Unaachana nayo. Binti huyu alikuwa na familia yake, hamna alichokosa kwenye familia. Amesema hapo mjomba wako alivyokuja kuzungumza. Anapokuja kwako anakuja kwa mambo ambayo bila shaka unafahamu, na hii sio sehemu ya mimi kusema. Lakini majukumu ya baba yake sasa yamehamia kwako. Kila jambo itakuwa ni jukumu lako, ama baada ya kuingia kwenye ndoa uitengeneze ahira yako mwenyewe au ukaiharibu ahira yako. Naomba nikupongeze na mimi kwa mkono. Najua umepewa zawadi nyingi sana na utapewa. Mimi nitakupa kitabu cha mwongozo wa maisha ya ndoa. Nitajitahidi ukipate kabla ya usiku wa kwanza wa ndoa yako. Tumswalie Mtume. Sasa yule mwanautenzi dakika mbili. Yule mwanautenzi yuko wapi? Ndio basogee jirani hapa. Yule mwanautenzi wetu tafadhali. Nilishasema kungali mapema kwamba awe hapa baada ya tukio hili, yeye Abdul Satari afuatie. Abdul Satari ni upi? Sasa hivi Abdul Satari muda haurudi nyuma. Nakuomba nikupe dakika 3 tu tafadhali.
Umetaja mtu mwingine ndio maana.
Abdul Satari ni wewe, lakini mimi binadamu kama nimegafilika ndio sifa hiyo.
Ndio.
Mimi mwanadamu tena mpare, tumswalie Mtume. Na ndio maana hapa kila mtu anayekuja anatunzwa, afu mimi ninayokaribisha situnzwe. Lakini wala sishangae kwa sababu sisi wapare wala sisi na mambo ya pesa hatuna. Sisi ni samaki tu. Watu wa Unguja si mmekuja na samaki nyie? Naomba dakika 3 Abdul Sattar.
Muhammad wa ali Muhammad salawat. Iwe akheri, iwe akheri, iwe akheri ndoa hini. Iwe akheri, iwe akheri, iwe akheri ndoa hini, ndoa hini. Bismillahi rabbana, Naomba kutawakali, nipate japo kunena, japo kuwa ni qalili. Ni auni subhana, nipate kutaja mali, itani mikono yangu na kulekea muhima, niwezeshe Mola wangu, yatimu makusudiwa, kumuozesha mwanangu, iwe ni akheri ndoa, iwe akheri, iwe akheri, iwe akheri ndoa hini. Ewe mwanangu mzuri, mpendwa harusi wetu, babako najifakhiri, natamba mbele za watu, na kuozesha dhahiri, leo ni furaha kwetu, pindi mukitangamana, mume pamoja na mke, awatimize Rabbana, furahani awaweke, mapenzi yaweni sana, wala msibabaike. Iwe akheri, iwe akheri, iwe akheri ndoa hini, ndoa mvumiliane, Rabbi tawajalia, na mwenzio mpendane, zilingane zenu nia, mapenzi yenu yafane, nasi tukishangilia, Ilahi awajazie huba zisizo khiana, maisha mufurahie, kwa imani kuleana, riziki iwashukie, halali yenye kufana. Iwe akheri, iwe akheri, iwe akheri ndoa hini. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Sasa hii nahisi itawahusu wote, lakini msichukie, tunahusiana. Mzee Muhammad anaijua hii. Mke ataka matunzo kaka, mwili mteke laini, sio kutwa kipigo kaka, ngeutele usoni. Ndoa sio mapambano kaka, ugomvi kutwa chumbani. Ndoa masikilizano kaka, sikujifanya taisoni. Haujafunzwa kupiga tena wana usisubutu, ukirudi hajapika kanunue chipsi kuku. Pengine naye kachoka dada, kazi zitele nyumbani, mletee japo soda apozeko jamani. Ya kuzongayo kazini usialete nyumbani, usiwe na kisirani kununa nuna ya nini? Anakubwa thamani mke azidi lulu marijani, mlinde kama mboni, mweke vyema moyoni. Ndoa ili idumu, mshirikiane wawili, sio yote majukumu,
Hiyo ya moyoni ndio yenyewe hiyo.
sio yote majukumu mke kumkabili. Siku ukiwa nyumbani kazi kusaidiana. Mke Siku ukiwa nyumbani kazi kusaidiana, ye akipika jikoni wewe bembeleza wana. Mpendezeshe mkeo kwa madera ya Kisomali, awe mke wa kileo vijora tupia mbali, kwa mishono ya guberi apake piko na mwili, usisahau bukhuri unukie wake mwili. Ndoa namna ilivyo jamaa ya shangaza sana, mara mambo huwa hovyo, ndani ya amani hakuna. Piga moyo wako konde, we kidume na kuaminia, mitihani uishinde, inshallah Mola takusaidia. Mke ataka matunzo kaka, mwili mteke laini, sio kutwa kipigo kaka, ngeutele usoni. Ndoa sio mapambano kaka, ugomvi kutwa chumbani. Ndoa masikilizano kaka, sikujifanya taisoni. Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Yako na mzazi wa bwana harusi pamoja na ujumbe wote wa kutoka maeneo mbalimbali. Nyinyi ndio wahusika, pande mbili ni wenyeji wetu, hata kama mmekuja ni wageni, jambo ni lenu. Sada ulama, viongozi walioko hapa mbalimbali, bila ya kutaja majina kwa sababu najaribu kutunga wakati, wageni, waheshimiwa, kina mama, kina baba, ndugu zangu, wadogo wangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naona watu wengi wamempa nasaha bwana harusi, lakini mimi kabla ya kumpa nasaha bwana harusi nataka kuwapa nasaha wale waliokuwa wakituza wakati wa mathna, na wakumbusha tu kwamba walikuwa online. Basi, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa min ayatihi, ya Allah.
Jamani, tumsalie Mtume jamani.
Wajua haya mambo hayataki ushujaa, yataka utenda kazi. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Tuko hapa kwa matukio mawili muhimu sana, ingawa sisi zaidi tumeelekeza fikra zetu kwenye tukio moja katika haya mawili, lakini tusisahau kwamba sisi tuko katika mwezi wa mazazi ya Bwana Mtume Muhammad, na tuko katika hiyo wiki baina ya tarehe 12 mpaka tarehe 17, wiki ya umoja, ambaye hakuna kiumbe bora anaweza kutukusanya binadamu wote kama Mtume Muhammad. Na ndio Mwenyezi Mungu akamwambia, wama arsalnaka illa rahmatan, sio lilmuslimina wala lilmu'minina wala lilmutadayinina, si kwa Waislamu, si kwa wenye dini, kwa wote, hata wanaokanusha dini, Muhammad ni rahma kwao, hata wanayemkanusha Mungu, hata wanyama, hata jamadat zisizokuwa na roho, zote zinaingia katika nini? Alalamin. Kwa hivyo sisi tuko katika siku tukufu ambao imelengwa, natumai kusudi tukio hili takatifu lifanyike katika siku hizi tukufu, na hii ni katika baraka kubwa sana ambayo ni bahati wameipata watoto wetu kufunga ndoa katika siku za kusherehekea mazazi ya kiumbe mtakatifu. Ndugu zangu, kwa wakati mfupi, sababu hapa si mahala pa kuzungumza sana na wakati umeenda, napenda kutoa nasaha kwa bwana harusi kupitia mafundisho haya muhimu. Hii dunia yote, maisha yote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyajenga katika nguzo mbili. Kila kitu kinatembea katika mahusiano yake na Mwenyezi Mungu kupitia nguzo mbili muhimu. Nguzo ya kwanza ni rahma, na ndio mutaona kitabu muhimu kilichoteremshwa, aya ya kwanza iliyoanzia kitabu hiki na aya ya kwanza inaoanzia kila sura ya kitabu hiki isipokuwa Suratul Baraa ni Bismillahir Rahmani Arrahim. Na baada ya kutaja jina la Mungu katika sifa za Mungu zote, hakukutaguliwa sifa ikaririke mara kwa mara katika kila bismillah na katika kila sura isipokuwa ni Arrahmanu Arrahim, ikimaanisha mambo yote ya Mungu ya kisharia, ya kimaumbile yanateremka kuja kwetu kupitia Arrahmani Arrahim. Na ndipo alipotumilizwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam akaambiwa, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kwa hivyo kitabu cha kutuongoza kimefunguliwa kwa rahma, na mtume wa kutuongoza ametaguliwa kwa mlango wa nini? Wa rahma. Hiyo ni nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili inaoendesha maisha yetu katika maumbile na mahusiano yetu ni almahabba. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Na pia ukitaka mahaba mpaka urudi kwa nani? Kwa mtume. Ukitaka Rahmani Rahim mpaka urudi kwa nani? Kwa mtume, kwa sababu yeye ndiyo rahmatan lilalamin. Hii milango muhimu. Mmoja katika maulamai wa karni hii asema hivi, asema rahma na mahaba ni milango inayotupeleka kwa Mwenyezi Mungu. Rahma ndiyo mlango mpana zaidi kuliko milango yote. Mwenyezi Mungu ana milango mingi, lakini mlango mpana sana ambao unaweza kupita mpaka asi, mpaka ambaye anamkanusha Mungu ana nafasi kwenye mlango huo, ni babu rahma. Kwa hivyo ausaul abwabi nini? Arrahma. Na ndio hii tukaambiwa katika dua Kumail, as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay. Mlango wa pili ni mahaba. Mahaba ni mlango wa watu fulani, si wa kila mtu, wachache mno, na sifa yake ni aksaru turuq, ndio shortcut ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Ukitaka shortcut, kama una haraka na umejipanga vizuri kwenda kwa Mwenyezi Mungu, pita mlango gani? Wa mahaba. Lakini kama umebeba mizigo kama sisi, upungufu wetu, madhambi yetu, tunahitaji kusubiriwa, geti haijafungwa, basi mlango rahisi ni mlango gani? Na ndio wanazuoni watuambia mwenye kurahamu wema na waovu ulimwenguni, Rahmanu. Na la ajabu, ukija katika aya ya ndoa imekuja kueleza mahusiano ya mume na mke kupitia milango hii miwili. Ghariba ajibu, ambao nidhamu ya maisha yote yapelekwa kwa milango hii miwili, rahma na nini na mahaba. Huku Mwenyezi Mungu atuambia wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Mahaba wa rahma. Napenda tu bwana harusi anisikilize vizuri hapa sasa. Kuna tafsiri tatu hapa ya vitu hivi viwili.
Kuna tafsiri wameitukua rahma ala tuli lmahaba, yani wasema hivi, mwanzo mkioana mwatembea kwa msingi wa mahaba, yani mambo mazuri mazuri, sio? Manake siku za kwanza huwa harufu za asmini, harufu za udi, zile tulioambiwa jana sweetheart huwa nyingi sana. Kisha huenda kidogo mkiwa wazee, sio? Hata viungo fulani huenda zikakosa haiba yake. Sasa kila mkikosa ile mvuto wa mahaba, kuna kuja baadaye mvuto wa nini? Sasa ni kuhurumiana, ni kubebana. Yani mshapita tena miaka 40 huko, miaka 50 tena, watoto, wajukuu, nafasi mpaka ya kusotea nyumbani, mpaka utengeneze mazingira, sio? Hii ni tafsiri. Na utaona tafsiri hii imekuja kusema kwamba vitu hivi viwili havikutani. Pakiwa na mahaba hapahitaji rahma, na siku ya rahma hakuna nini? Mahaba. Kwa hivyo tunaanza na mahaba, tunamaliza na nini? Na sijui kile kipindi cha umri kikoje, kwamba mahaba tutatumia miaka 5, 10, 20, inategemea sasa na mnavyo maintain, sio? Kuna wengine mashallah waweza kuwakuta watu wazima wako katika miaka 50 lakini wame maintain, bado wanatembea kwa mahaba. Hiyo ni tafsiri. Kuna tafsiri ya pili imechukua rahma ala ardhi mawadda, zinatembea pamoja. Hawa hawakubali kwamba mwanzo kuna kuja mahaba kisha kuja nini? Wanasema tukianza kuanzia leo tunaanza na mawadda na rahma, na mpaka siku ya kuhatimishana kuenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala tunamaliza na mawadda na rahma. Kivipi? Wasema mwanadamu siku zote, hata katika ilmu za management na idara tunaambiwa kuna kuwa na strength na nini na weaknesses. Hakuna mkamilifu. Hata bado ukiwa na miaka 20 bado uko na nini? Na nuqatu dhaf, na vile vile uko na nuqatil quwa. Na mwanamke hivyo hivyo ana udhaifu wake na ana uzuri wake, na mwanamume ana udhaifu wake na uzuri wake. Kuna wakati mnakuja kupambana katika uzuri wako na uzuri wake, hapo kuna noga mahaba. Na kuna siku kidogo waya zinafanya nini? Zinagusana, kuna kuja zile nukatu dhaaf, pale una implement nini? Rahma. Kama vile ulivyokuwa ukihusiwa, umeingia chakula kimechelewa, ama mwanamke amezoea mume wake akitoka kazini anakuja nyumbani saa fulani amechelewa, au amekuja amechoka, na yeye alikuwa ametarajia kila akija huwa kuna furaha fulani anaipata. Siku ile bwana akiingia kidogo hako sawa, na ni yule yule wa miaka 20, hajawa miaka 50. Sasa pale pale yataka uhodari kuswitch baina ya kutumia nini mahaba na nini na rahma, kulingana na hali ya upande wa pili iliyokabili. Amekuja kwa niqatul quwa, umeingia siku fulani nyumbani, mwanamke uko sawa, amejipamba, kuna nuka udi, meza ishaandaliwa pale. Sasa dhihirisha nini? Mahaba. Umeingia kuna kasoro, tumia sifa ya nini? Ya rahma. Hiyo ni tafsiri. Lakini ikiwa nitaruhusiwa niseme mimi katika kukaa leo kuipanga hii khutba, kufikiria, imekuja kwenye akili yangu kama ihtimali, na ndo nimeifasiri. Nimesema kuna tafsiri ya tatu, nimeita tafsiri imezojengwa ala mabda'il mansha. Kivipi? Kwa nini nimpende? Nafikiri mzee wetu amekuja akazungumza ile hadithi ya Mtume kwamba mtu hupendwa kwa kitu gani? Kwa jamal, ama kwa mal, ama kwa nasab, sio? Ama kwa hasab, ama kwa dini. Ile tunaita mansha. Ma huwa manshaul hub? Kwa nini ulimpenda akaamua kumuoa? Kwa nini alikupenda akaamua kuolewa? Iko ndio chanzo. Ukiweza kuifanya rahma ndiyo chanzo cha kupenda. Nafikiri umenielewa. Uifanye nini? Rahma, huruma kwako, hisia zako za kibinadamu.
Na kirahma ni mkusanyiko wa hisia zote za kibinadamu, rifqu, lin, dole laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, yangalele harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Zote zile zinakusanywa na rahma. Ukiweza kuifanya rahma ndiyo chanzo cha kupenda, mapenzi yatadumu hata kama munatembea kwa magongo mawili, hata mumefika miaka 90, hamuna kitu chochote kinachovutia tena cha kumfanya mtu afanye nini? Apende. Lakini mulipoanza kupendana, mulianza kupendana kwa msingi wa nini? Wa huruma. Huruma inabaki maadamu kumebaki ubinadamu, na huruma inakosekana wakati kukikosekana ubinadamu. Sio wakati kukikosekana mali, sio wakati kukikosekana jamal, sio wakati kukikosekana nasab. Uzuri utaenda, mali yanaweza kuwa leo yako, kesho hakuna, na kadhalika vitu vingine. Na rahma ndiyo dini. Wama arsalnaka, na mtizame Mtume alivyopenda watu kwa rahma. Mahaba yaliwageuza maadui wakawa marafiki. Rahma. Ule Myahudi alikuwa kila asubuhi akikusanya taka akimgoja Mtume apite amtupie kila siku. Baada ya muda mrefu Mtume akamkosa, akauliza, yuko wapi ule jamaa yetu anaotutusi kila siku barabarani na kuturushia taka? Akaambiwa mgonjwa. Akasema twendeni tukamtizame. Alipokwenda yule Myahudi akamuuliza, umekuja kunitizama mimi ninaye kutusi, mimi ninaye kudharau? Akamwambia naam. Akamwambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mumeona rahma inavyobadilisha bughdha ikawa mahaba. Rahma. Na rahma yako kama mume unaweza kumbadilisha mke akawa na mapenzi ya hali ya juu, na rahma ya mke inambadilisha mume akawa na mapenzi ya hali ya juu na kumwengeza. Wajaala bainakum mawaddatan. Kisha mwisho Mwenyezi Mungu akatuambiaje? Inna fi dhalika la ayatin liqaumin. Kaeni mufikiri vizuri, kaeni mujipange namna ya kutumia rahma. Hata sisi Waislamu na tusokuwa Waislamu, umoja wetu utakuwa bora sana ukiwa utaendeshwa na nini? Ndio ile Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Rahma inaweza kutuunganisha wakati tukikubaliana kwamba sote tuna udhaifu, tuna na nini? Ubinadamu. Sitaki nirefushe sana, wakati umeenda, na pengine kama wanavyosema watu wa sasa, tanki imekuwa empty, network pia zenyewe sasa hivi zinafanya nini? Zinashika, zikifanya nini? Zikikosa. Nitachukua fursa hii kwa niaba yangu na wote nilioandamana nao kuwatakia bwana harusi na bibi harusi ndoa ya furaha na baraka na saada na mafanikio ya dini na dunia. Mwenyezi Mungu awatilie baraka katika maisha yenu, awafungulie katika milango ya kheri na riziki, awaongeze elimu. Ni fakhri kwetu kuwa na watoto waliosoma, na jumla ya kusoma kwao hawajakiuka mila zao na dasturi zao, na moja ni kulinda wazee wao, sio kuwalazimisha wazee wao kwa sababu wao wamesoma. Na tumemsikia hapa adabu aliokuwa nayo huyu kijana kwa wazee wake, pamoja na kwamba amesoma, alhamdulillah. Hii ikionyesha kitu, inaonyesha tuna kizazi ambacho tunakitumainia kuendeleza utamaduni wetu na historia yetu na dini yetu na tamaduni zote na ada na dasturi. Mwenyezi Mungu awafikie, awape kheri. Na wale vijana ambao walikuwa wakisherehekea wakati wa kasida, lakini wakati wa mathna wala wa wahida hawakuwa na chenye kuwasherehekea, Mwenyezi Mungu awape mafanikio katika maisha yenu, siku moja na nyinyi muweko hapa. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutakuwa na wasemaji wachache kwa sababu msemaji mkuu ameshazungumza, lakini tumekubaliana kimsingi tutaivunja hii Itifaki ilikuwa heshimu viongozi wetu wengine ambao wamefika. Kwa hivyo tutakuwa na wazungumzaji wawili watatoa salamu fupi tu ili walau mpate faida kwao. Kule kwetu Upare yuko hapa babu atakuwa shahidi. Ukitaka kuoa nalipa hizi fadhila watu walizonipa. Ukitaka kuoa unamleta mchumba wako nyumbani wamuone kama mlivyofanya nyinyi. Mkamuuliza dokta hapa vipi, akaeleza kuhusiana na swala. Kule kwetu Usangi unamleta binti, baba anamuona na mama, halafu akitoka anatoa credit zake. Japo hizi credit bwana, anayeoa ni yule anayeoa, lakini ni utaratibu. Kijana mmoja akaleta mchumba, baba akamuona. Mchumba alivyoondoka, baba akamuita kijana, "E bwana fulani, tafadhali usimuoe yule binti." Ambia baba, nisimuoe wakati ndio chaguo langu. Ambia usimuoe wewe, mimi babako sio babako, wewe babangu, usimuoe. Wiki ya kwanza ikapita, kijana ananyong'onyea, mama akamuita, vipi ulileta mchumba kwa furaha, kumetokea nini? Sasa kuna jambo baba kaniambia, lakini imenisunda. Sema ni nini? Ah, baba kaniambia nisimuoe yule binti. Amekupa sababu ya kutokumwoa? Akamwambia hajanipa. Akamwambia nenda. Nenda. Kina mama nadhani mnasikia kwa makini. Nenda kamuulize kwa nini. Kijana akamsumbua baba, jambo lilikuwa zito, lakini kwa sababu baba amelitaka mwenyewe ikabidi amwambie. Na hili naongea kwa siri, msiambie mtu aliyeko nje. Baba akamwambia kijana, usimuoe huyu binti kwa sababu huyu ni mwanangu. Bahati mbaya wakati wa ujana nilimzaa nje ya ndoa, lakini mama yako hafahamu. Ukithubutu kumuoa, umemuoa dada yako. Tumswalie Mtume. Kijana akaondoka. Ili anaweza kumwambia mama yake? Hawezi. Akimwambia si amevunja ndoa. Kaka wiki ya kwanza anazidi kunyong'onyea. Mama anamuuliza vipi? Kijana kimya. Vipi? Kijana kimya. Ah, mwisho akasema kama mbwa wacha iwe mbwa. Ubwae ubwela, sio? Mama ambia sema nini? Akamwambia baba kaniambia nisimuoe kwa sababu yule ni binti yake alimzaa nje ya ndoa, lakini wewe hufahamu. Watu wote hapo tungetarajia mama afanyeje? Atahayari na kununa, si ndivyo? Mama akacheka. Sasa kwa nini mama alicheka? Nitalisema hili baada ya salamu kutoka kwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Dr. Alhaj Musa Salum. Fali tafadhali, naomba utusalimie hadhara hii, furahie kwa uwepo wako, na utakapomaliza salamu nitawaambia kwa nini mama alitabasamu. Tumswalie Mtume. Karibu Sheikh.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin sahibil barakat wa ala alihi wa sahbihi ulil fadli wal khairat. Amma ba'd, As-Sayyid Aidarus wa mzee mwenye sahibu al-maqam, Sheikh wetu Sheikh Ali Ngeruko, naibu chief kadhi mkuu, katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kaka yangu Salman, katibu mkuu wa Jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania, Askofu Maasa, Sheikh wetu Sheikh Mlewa, Sheikh wa mkoa wa Kilimanjaro, baba yetu Sheikh Shaaban, mwenyeji wetu, Sheikh wa mkoa wa Arusha, kadhi wetu Sheikh Kiungiza, mashaikh mbalimbali, Dr. Khatib, kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa hakika leo tumeshuhudia jambo kubwa sana ambalo tunajifunza kwa Dr. Sheikh Abdul Razak Amir, ambalo amelitenda fi'lan kivitendo, ambalo limetuleta pamoja na sisi tumekuwa ni mashahidi wa jambo la kheri kama hili. Dr. Abdul Razak ambaye pia ni naibu katibu mkuu wa Jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania, umetufundisha jambo la wahda ala ikhtilafi madhahibina Tumekutana hapa kwenye jambo la msingi, jambo la Kiislamu la kushuhudilia watoto wetu wakifunga ndoa. Mwenyezi Mungu akubariki sana na familia yako, na azibariki familia zote mbili. Na hakika jambo hili pia nikiangalia sura za mashaikh waliohudhuria hapa inaonyesha kwamba wewe ni mtu wa watu, ni mpenzi wa watu, na sisi pia tunashuhudia akhlaqi zako na adabu zako. Mimi nimekaa na wewe siku nyingi, naelewa tabia zako, na ndizo ambazo bila shaka zimewavutia mashaikh wengi waliopo hapa. Ni tabia za Ali Baiti Rasulillah. Jambo hili ni jambo jema ambalo linaonyesha karamatul insan au karamatul insania. Asante.
Umesema jambo la sawa sawa kabisa, umelenga yani bullseye.
Asante sana. Kumbe hata wasemaji hutunzwa. Ni jambo ambalo tumekuja kushuhudia utu na ubinadamu na utukufu wa kiumbe anayeitwa mwanadamu. Utukufu wa mwanadamu ni jambo hili tukufu la ndoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumtukuza mwanadamu alimwekea utaratibu wa kueneza jamii yake. Alimwekea utaratibu. Utaratibu wenyewe ni huu wa kufunga ndoa kabla ya tendo la ndoa. Kuna kufunga ndoa na kuna tendo la ndoa. Mwanadamu ambaye anajitambua na heshima yake na utu wake huanza kufunga ndoa kisha likafuata tendo la ndoa. Na endapo atatenda tendo la ndoa kabla ya kufunga ndoa, atakuwa amevunja ile karama, karamatul insaniya, walaqad karramna bani adam. Mwenyezi Mungu anasema tumemtukuza mwanadamu, hata utaratibu wa kueneza jamii yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka kuwa ni utaratibu uliotukuka. Viumbe wengine wanafanya tendo la ndoa au tendo la kukutana, lakini nje ya utaratibu wa ndoa. Lakini mwanadamu amewekewa utaratibu mtukufu ambao leo tunaushuhudia, ambao ni huu. Na lengo lake hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwekea ili ni kueneza jamii, tuweze kueneza jamii kutokana na jambo hili tukufu la ndoa. Tunaona Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomwozesha baba yetu Adam alayhi salatu wassalam kwa mama yetu Hawa, kilichofuata wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaan, alieneza wanaume wengi, wa nisaan ay wa nisaan kathirat, na wanawake wengi. Na hilo ndio lengo la ndoa, kueneza mujtamaa, kueneza jamii. Jamii hii ili iridhiwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima ienee kupitia sura hii ya utukufu wa ndoa. Hilo ndio lengo kubwa, na ndio ulikuwa utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa manabii wote. Walaqad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tumetuma manabii wengi kabla yako wewe Muhammad, na tukawafanya kuwa na wake na watoto. Yani manabii wa Mwenyezi Mungu walikuwa na wake, walikuwa na watoto. Ukiona nabii ambaye hakupata kuoa au hakuwa na mtoto, ni kwa utaratibu maalum tu ambao aliyoweka Mwenyezi Mungu na kwa sababu zake. Lakini desturi yake aliwajalia kuwa na azwajan wa dhurriya. Kwa maana la rahbaniyata fil Islam, katika Uislamu hakuna utawa. Katika Uislamu kuna kuoa tena kwa kwenda mbele, mathna wa thulatha wa rubaa, kama alivyosoma msomaji wetu hapa, unaoa kwa kwenda mbele.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Sheikh Hadi, unapaswa la
Do, Mzigo unakuja kwa mathna wa thulatha wa rubaa. Kuna bwana mmoja alisema tazawaji ithnataini tanal izzatan fa innal izzata fi ithnatayn fa in thalathta fadhaka khair wa in raba'ta nilta aljannatayn. Ndo habari za mathna wa thulatha wa rubaa. Tazawaji ithnataini tanal izzatan, o wawili utapata utukufu. Fa innal izzata fi ithnatayn, kwani utukufu uko katika wawili. Fa in thalathta fadhaka khair, ukifanya watatu basi hiyo ni khairi. Wa in rabata nilta aljannatayn, ukifanya wanne utapata pepo mbili, ay jannatu dunya wa jannatu al-akhirah. Hii wazee mmeipenda sana, lakini mimi leo simuhusii bwana harusi jambo hili. Aya hii achana nayo kabisa kwa wakati huu tulionao. Mimi nitasimama upande wa, mimi niko upande wa baba Sheikh Abdul Razak. Unajua sisi wazazi mabinti zetu kuolewa, yani mkwewa akakuongezea mkwe mwingine upande mwingine, kidogo unapata maumivu, yale maumivu ya binti yako yanakugusa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mimi kama Abdul Razak nisingependa. Fikiria mathna baada ya miaka 20. Sio sasa hivi. Hata Mtume ilivyosikia tetesi zile Ali anataka kuongeza mke, Mtume aliumia kidogo, akasema falitaliq ibnati, basi Ali kama anataka kuongeza amwache binti yangu Fatima. Sasa Mtume aliumia kwa sababu ya Fatima binti kuongezewa mke mwingine. Kwa hiyo hiyo habari ya mathna sio sasa hivi mzee. Fikiria miaka 20 mbele. Tuachie binti yetu aenjoy na wewe kwanza mambo ya Zanzibari huko. Kwa hiyo mambo haya ni mambo ya kheri sana, na sisi tumeshuhudia leo. Na mimi kubwa ni muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aibariki ndoa hii ambayo ni ya mfano. Sikutegemea nilipofika hapa, nilidhani labda wa Dar es Salaam niko mimi tu na Shengeruko, nikakuta watu wa Dar es Salaam wengi wako hapa. Sikujua kama wako hapa. Ikanionyesha kwamba kweli Sheikh Abdul Razak ni mtu wa watu, na ndoa hii imekuwa ni ndoa ya kheri. Jamaa hawa kutoka Zanzibar wamekuja hapa, na nadhani wengine hawajakanyaga kabisa Arusha, si ndio? Mimi najua watu wa pwani huko inakuwa kinyume nyume kidogo. Sasa lakini leo wamekanyaga Arusha kwa ajili ya jambo hili la ndoa. Kwa hiyo mimi niungane na wenzangu kuwaombea maharusi hawa, Mwenyezi Mungu awabarikie. Allahumma barik lahuma wa barik alayhima wajma' bainahuma bil khair wa hab lahuma dhurriyatan tayyibatan salihah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakushukuru sana Sheikh Dr. Alhad Musa Salum Naqshband, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania na balozi wa amani duniani, kwa salamu hizi nzuri kabisa. Mwenyewe una usemi wako kwamba umeona watu wa Dar es Salaam wengi hapa, na wewe mwenyewe una usemi wako ule kwamba Dar es Salaam jiji la gharama, watu wake hawaishi lawama. Kama unabisha kamuulize Maza. Tumswalie Mtume. Sasa hapo hapo na mimi nidondoke kwenye muondoko huo huo kabla ya kumkaribisha Sheikh Abdurazaki mwishoni yeye ili atupe neno la shukurani. Sijui utasema nini ndugu yangu. Nethima nyetwe kite mkaa ulete takini. Nimeongea kwa Kiarabu cha Usangi, nikwambia sijui kwa hii hadhara utasema nini. Wewe utasema neno la shukurani na uhakikishie watu hao kwamba walima la harusi upo wa kutosha. Utasema hilo mwisho, lakini unapojiandaa kulisema hilo, Shemuna, naomba maandalizi yote kule yawe tayari kwenye buffet zetu zote, ili niendelee kuwapa heshima wageni wetu. Nitaomba, si nia yangu kuongeza idadi ya wazungumzaji, lakini nitakuwa nimemkosea adabu sana Katibu Mkuu wa BAKWATA Taifa Alhaji Nuhu Jabiri Mruma. Nitamwomba yeye ili walau atumie nafasi hii kuwasalimia, basi yeye aje aseme neno fupi walau kwetu na kwa maharusi kwa kifupi, alafu nitamuomba amwalike naibu Chief Kadhi ili atuombee dua ya shughuli hii. Karibu sana Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia ziada rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa muktadha wa hapa niliposimama, nadhani MC na protocol utusamehe kidogo. Alipokuja akazungumza Sharif, sisi wengine kuja kuzungumza nyuma yake kidogo, mtatusamehe kama kuna mahala ambapo pengine tutavunja itifaki, na Sharifu naye utusamehe kidogo. Mimi hapa nilipo nipo nyumbani. Abdurazak ni ndugu yangu, na sifa alizotoa Sheikh Alhaji Musa Salum hajakosea hata moja kwa Sheikh Abdurazak. Usia wangu kwa mkwe wetu, kijana wetu, umepata baba kutoka kule Zanzibar, umemwacha, lakini umepata baba mwingine Arusha na kule Upareni, atakupandisha mpaka milima ya kule Usangi na Kilaweni na Kigare, utapafahamu kote huko. Na binafsi alipokuwa anazungumza msemaji wa familia ya bwana harusi, alimtaja kijana Seif daktari. Binafsi mimi pia nilipata kumfahamu kabla ya leo katika moja ya shughuli zake kule hospitalini, na kama kuna watu waliwahi kunipa msaada mkubwa sana hospitalini ni Dr. Seif, ni shahidi. Kwa hiyo sisi kule Upareni, kama alivyozungumza MC, bibi zetu mama zetu kule, ukileta mchumba wana tabia ya kumwangalia vizuri sana, na atakapoondoka watasema maneno mengi na hawaachi jambo, wanasema kwa uwazi kabisa. Sasa kwa hili sina mashaka kwamba tumeletewa mkwe, wala wale wabibi wa kule Upareni hawatasema wala hawatakuwa na wasiwasi wa aina yoyote, bali tutakuwa tumeongeza hazina katika familia zetu kule Upareni. Kubwa kabisa, tumwombe Mwenyezi Mungu mtukufu awajalie ndoa yenye rehma, lakini pia nipende kuchukua maneno ambayo watu wanapenda kuyatumia sana, kuvumiliana. Kuvumiliana katika ndoa, wakati mwingine hatutaki kulitumia neno hilo, kwa sababu akivumiliwa mmoja wao tayari ana matatizo. Asiwepo wa kuvumiliwa na mwenzake, bali yawepo mahaba na kuhurumiana katika ndoa. Hilo ndilo litakalokuwa kubwa. Sharifu, kama nitakuwa nimegusa katika yale uliyozungumza, nitaomba unisamehe. Nimuombe Shengeruko sasa asimame ili aweze kutupa kile ambacho ameandaliwa.
Sisi tumefundishwa na tumefundishika. Mbele ya Sharifu huwezi kuomba dua.
Ya Allah. Siku moja nimemsikia Sheikh Abdullahi Nasir, poleni kidogo, kiswa kina mazingatio. Atuambia mmoja katika maulamai wa Mombasa akiitwa Sheikh Muhammad bin Qasim, hata ameandika tafsiri za Qur'ani, ambaye ni baba yake alikuwa former chief kadhi Sheikh Hamad. Sheikh Muhammad bin Qasim ni katika mashekhe wa Sheikh Abdullah, na alikuwa yeye katika misimamo yake ya kimadhahabi kuna mambo alikuwa tofauti, lakini alikuwa akienda. Siku hiyo kulikuwa na tausia, sisi tunaita tausia kule, sijui nyinyi mwahitaji hapa, kama mtu amefariki afanyiwa kisomo. Na yeye Sheikh Muhammad bin Qasim alikuwa haamini mambo yale, lakini kwa sababu ya heshima za wazee wa zamani alikuwa akienda kikatu. Sasa kuna vijana wachokozi kama kawaida, wakaona ni nafasi ya kutaka kumpiga Sheikh Muhammad bin Qasim. Ilipofika sasa kuhatimisha kwenye ile Allahumma awsil ilaihi thawaba dhalika, ambapo ndipo penye matatizo, wakampelekea mike.
Sasa akikataa ni shida, akikubali mbalaya. Akairegesha shekhe, akamwambia khatimisha. Yule akamwambia wewe ndio sahibul maqam hapa. Sheikh Muhammad bin Qasim akamwambia kama waamini mimi ni sahibul maqam, kwa hivyo sasa mimi nakuamrisha wewe ukhatimishe kama sahibul maqam. Na mimi ni mgeni hapa na ni mdogo kwa kimo, na hili jina la usharifu la kuwazima, kwa sababu wema mtu atakikana zaidi autengeneze mwenyewe. Lakini mimi siwezi kumwambia kadhi kwa umri wake na cheo chake kwamba nakuamrisha usome dua, hiyo pia atakuwa na mimi sina adabu. Kwa hivyo mimi namuomba kama sharifu atuombee dua.
Hii ndiyo wama arsalnaka illa rahma. Tume ni rahma. Tokea tumefika hapa tunafurahi, tunacheka, tuna matumaini. Ni kwa sababu ya mfumo aliyokuja nao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni utamaduni wa Muislamu. Mtu akiondoka hapa hawezi kuwa tena ana stress. Kwa hiyo haya aliyosema Sharifu na yule aliyekuwa akisema mathna wa thulatha na wengine na wengine, tumefurahi, tumefarajika kwa muda wote tuliokuwa hapa, mbali ya kuwa kijana wetu pia ameoa na mwingine ameolewa. Allahumma ja'al jam'ana hadha jama marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan muayyadan ma'suma wala taj'al fina wala minna wala taj'al fina wala minna wala mahruma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba bijudika wa karamika ya akramal akramin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah.
Tumswalie Mtume sallallahu. Leo tumepata vitu vizuri sana, hekma juu ya hekma. Tuko kwenye shughuli ya ndoa, lakini tumepata darsa, si sawa jamani? Hekma za hali ya juu. Mimi wakati natengeneza hii ratiba ya shughuli ya leo na Dr. Abdulrazak mpaka saa 6 leo bado tulikuwa tunaifanyia marekebisho hapo kwenye eneo la itifaki. Mimi nikiwa mmoja wa wajumbe wa itifaki kule Jumuiya ya Maridhiano na Amani, tukaizungumza sana kuhusiana na nafasi ya Sharifu katika shughuli hii. Moja ya vitu vilivyotufanya yeye awe mzungumzaji mkubwa ilikuwa ni hekima hizi hizi mnazozungumza, kwamba tukamfanya yeye kwa ile heshima ya itifaki awe mzungumzaji wa mwisho, alafu wale watangulizi wote waliotangulia wakawa wamemfilisi, tutakuwa tumemkosea adabu. Tumswalie Mtume. Hiyo ilikuwa sababu kubwa ya si kufanya hivyo, lakini katika hizi itifaki wala unaweza ukaifanya hivi ukaifanya hivi, maadam tu uja kufuru. Tumswalie Mtume. Sasa Sharifu na meza kuu waliniambia kwa sababu ni muda wa chakula, kuna dua mahsus kwa ajili ya bwana harusi, na hiyo dua itafanyika hapo ndani. Kuna ofisi inaweza ikawa accommodate wote. Asante. Kwenye hiyo ofisi ambayo ita accommodate meza kuu, na nitaomba baba bwana harusi tafadhali, swaiba wangu legendari wa utangazaji, na babu na wazee wawili kutoka familia hiyo ya waoaji, nitaomba wakati wanakwenda kwenye ile dua, nanyi mpate baraka za dua hiyo. Kwa hiyo nitaomba wazee wanne hapo, mtakuja na babu wa biharusi, na niombe pia kwa ruksa yako baba wa biharusi, mashehe wa wilaya walioko hapa wako wawili tunadhani, na kadhi wa wilaya, nitaomba nao wajumuike pale. Na kwa heshima ya ule uswaiba, Dr. Guleti bado yuko hapa? Dr. Guleti yupo? Ameshatoka. Nilikuwa nataka naye ajumuike pia kwenye ile dua. Nitaomba hawa wachache tu kwa sehemu hiyo, kama ofisi na nani, mtakwenda kuombea dua hawa vijana, na mturuhusu wakati nyie mnawafanyia dua, sisi tuendelee na walimatul harusi. Asante. Sasa namalizia kile kisa kabla hamjaondoka, kwamba yule mama wa kipare akamwambia kijana wake, muoe yule kijana, muoe yule binti, kwa sababu Hii inanipa ukakasi au niache mwende mkale? Akamwambia muoe, kwa sababu hata wewe huyu si babako, lakini hajui. Naomba tukaombee maharusi dua pale ndani. Vijana wa Zawiani, naomba tupate burudani hapa wakati bwana harusi anatoka. Vijana wa Zawiani, naomba tafadhali tupate burudani hapa wakati ujumbe. Niko tayari, niko naimba. Mfuatiliane tafadhali. Niko. Jamani, tumsalie Mtume. Sasa nyie mliosimama, njia imeshafunga, naomba tutulie. Naomba kwa heshima sana. Kuanzia karibu mjeni. Lakini kule hamwezi kwenda, itakuwa ni fujo. Naomba sana. Kwa unyenyekevu mkubwa, mliosimama mbele yangu naomba mkae. Kuna chakula cha kutosha, lakini tukienda kwa utaratibu basi tutakwenda kufanya fujo pale, wala sio utaratibu wa chakula. Si mnaona wazee wamekaa hapa. Naomba hebu tuwe tutulie tafadhali. Wote ambao hamjanyanyuka, hebu naomba tutulie.